Kaa mbali na haya masuala ya mahusiano. Hiki kikombe cha mahusiano kiache wakivae wenyewe.
Ndugu yangu naye anatakiwa kuwa na mwanamke, na isitoshe kapata bahati ya kupendwa. Tafuta njia mama ya kumsaidia ndugu yangu. Na kuomba mama, naomba umsaidie ndugu yangu, naomba umsaidie ndugu yangu, kwa sababu wewe ndio mwenye jukumu hili. Ulitulea mama, ni wakati wako wa kufanya maamuzi sasa. Na kuomba mamangu.
Sawa, takusaidia. Nitawasaidia.
Nadhani hiyo homework niliyoachia kwa siku ya leo inatosha. Kwani mitihani inaanza lini?
Mitihani tunaanza kesho kutwa, ila kwa hicho ulichotupatia kwa leo kitatusaidia kuendelea na mitihani hizi zinazokuja. Tunashukuru sana.
Okay, basi mimi nitajitahidi kesho mapema sana niwe hapa ili tuendelee na homework nyingine. Na vipi bibi ameelekea wapi?
Bibi kaelekea benki, ila kuhusu yale masuala yako ya hela nafikiri akija tutaongea naye.
Okay, haina shida. Ndugu yangu vipi? Naona nawe kimya, mipango imekaaje yale mazingira?
Ule mpango mwalimu umekaa vizuri. Na tunashukuru sana ulichotupatia kwa leo. Tumeongeza maarifa kwenye mtihani na imani tutafanya vizuri.
Nakujua ukishazipata wewe niambie tupone shilingi ngapi. Sio unaweza kunipa porojo.
Yaani mimi nina hela nyingi. Yaani nikisema nikwambie, yaani mpaka akaunti yenyewe inafurumia. Yaani wewe tu niambie kwamba hata kama inawezekana labda ukipata nafasi hata kwa kesho, umeona? Labda tunaweza tukatoka labda sehemu yoyote ambayo labda wewe kidogo ambayo unaiona iko vizuri ambayo inakufaa.
Yaani kuna swala kunipeleka sisi sehemu gani? Wewe nipe tu changu hapa. Popote mimi naenda. Si unajua tena mimi sina mbambamba.
Kweli naelewa, umeona. Lakini sasa hivi tunajua majambazi wenyewe wengi. Tembea na hela nyingi, umeona. Unaweza ukatekwa. Kwa hiyo hakika mimi nakwambia kaunti pale, wewe ukishaniambia ile saa asubuhi, ukiniambia bana sehemu fulani, mimi nitaenda benki tu chapo nichukue, tukajivinjari tu mama.
Kwani baby, hizo hela zako mpango kutoa muda gani?
Hauna kazi? Na sasa bi mkubwa kule si anatakiwa arekebishiwe msosi.
Kwani mpaka kesho mpenzi? Mimi hata leo niko free. Hela yako tu.
Yaani hapo hata kwa jioni, lakini sema sasa saa hizi muda saa hizi umeenda, umeona. Kwa hiyo ingekuwa kesho asubuhi, ingekuwa vizuri.
Sasa mpenzi, kwa sio basi kupita nyumbani maana nimekumisi sana mpenzi wangu.
Basi sawa, nafasi wazi.
Si unajua siku nyingi.
Niage basi.
Shoga yangu. Yaani unalia kwa sababu ya binadamu mwenzako. Umekuwa hauli. Una mawazo tu muda wote. Basi jitahidi hata muda mwingine unakula. Wewe unajitesa hivi haula, lakini mwenzako kula anakula na analala. Mimi sipendi hivyo ulivyojiweka. Yaani umekuwa tu mtu wa mawazo, wa huzuni. Kweli jamani. Hebu achana naye kama hakupendi. Utapata mwingine tu na atakupenda zaidi hata ya yule. Na basi wewe unakula.
Muda wote namwaza yeye tu. Najitahidi kujikaza, nashindwa. Dunia yote naiona sasa ni mbaya kwa ajili yake.
Najua inauma sana kwa sababu unampenda. Lakini Inabidi tu ujikaze kwa sababu ameshakutambia kutaki, usimng'ang'anie sana. Unavyozidisha mawazo na kujipa stress, unaweza ukachukua hata hatua ngumu ya kujizuru. Aya, unafikiri ukiondoka au kujizuru, si unamwacha anaishi? Utakuwa mfanya kitu gani? Hebu muache na maisha yake. Sawa?
Sawa, mimi nimekuelewa rafiki yangu. Tajitahidi.
Jikaze basi rafiki yangu. Afu inatakiwa unakula.
Sawa.
Maana unapokuwa hivyo mimi sipendi. Yaani nishakuwa hata sina amani.
Sawa mwanangu, mimi nipo pamoja na wewe, takuwa bega kwa bega, si usiku si mchana. Mimi niko na wewe baba,
Mama, nashukuru kwa sababu wewe ndio unayejua maumivu yangu. Kwa wengine ni kama na act na nyuso za furaha, lakini moyo wangu umejawa na damu ambayo inachuruzika kila sekunde. Mama, nashukuru hata kwa faraja yako kwangu. Asante mamangu.
naahidi sintokuangusha. Kwa sasa nakuahidi
Sitokuhukumu kwa lolote.
sintokuhukumu kwa lolote. Ninakuruhusu kwa moyo mkunjufu kabisa mwanangu.
Asante. Mimi naweza nikaenda.
Baby, leo nimeenjoy lakini pesa ulionipa haitoshi, basi kesho jitahidi niongezee hata hela.
Usiwaze kuhusu hilo, yaani pesa kwangu sio tatizo, umeona. Hata hivyo umevyo enjoy, kesho utaenjoy zaidi ya hivyo. Au wewe kesho ulipenda uvae nguo gani?
Kweli mpenzi? Nimeenjoy sana kusikia kama kesho natoka out. Leo nisiamini kweli.
Kuna jamaa wangu ana duka hapo sokoni, tutaenda tu utasoti nini freshi, yani kuhusu pesa uhakika tu.
Kweli. Maana kusikia tu kwamba natoka nimeenjoy kweli.
Kweli yani. Umeenjoy kweli.
Agata, wewe ndio kunifanyia hivi mimi na ndugu yangu? Wewe ndio kutupanga. Da. Aisee, wewe sio mwanamke kweli.
Jafe, unamfahamu huyu?
Huyu alikuwa manzi yangu mwanangu. Huyu alikuwa demu wangu, lakini saizi amebakia ni malaya tu.
Baby, achana naye bwana, mimi simpendi. Nakupenda wewe hapo. Na sijawahi kufanya naye chochote hivyo. Wala pia simjui. Anajipendekeza tu, umeona alivyo.
Mbo achana mimi.
Baby.
Vipi mwanangu, mbona umenitoa kwa wote huko getoni afu unakuja kuniambia huku polini? Vipi kulikoni?
Samahani sana mkubwa wa kazi, kwa sababu nimeamua kutoa pale, kuna watu wengi nimeshindwa kukueleza, kwa sababu kuna historia ndefu sana niliyoiona mbele ya macho yangu. Kwa vile ni bro wangu, nimeamini kuja kueleza hili, kwa sababu yule demu wako yule Agata nimemkuta naye na yule mshikaji wangu yule ni Seti.
Unachoongea kina ukweli kabisa?
Ni ukweli kwa sababu nimeona kwa macho yangu,
Baby, leo nimeenjoy lakini Pesa ulionipa haitoshi, basi kesho jitahidi uniongezee hata hela.
Usiwaze kuhusu hilo, yaani pesa kwangu sio tatizo, umeona. Hata hivyo umevyo enjoy, kesho utaenjoy zaidi ya hivyo. Au wewe kesho ulipenda uvae nguo gani?
Kweli mpenzi? Nimeenjoy sana kusikia kama kesho natoka out. Leo nisiamini kweli.
Kuna jamaa wangu ana duka hapo sokoni, tutaenda tu utasoti nini freshi, yani kuhusu pesa uhakika tu.
Kweli. Maana kusikia tu kwamba natoka nimeenjoy kweli.
Umeenjoy.
Agata, wewe ndio kunifanyia hivi mimi na ndugu yangu? Wewe ndio kutupanga. Da. Aisee, wewe sio mwanamke kweli.
Jafe, unamfahamu huyu?
Huyu alikuwa manzi yangu mwanangu. Huyu alikuwa demu wangu, lakini saizi amebakia ni malaya tu.
Lakini wewe ni mtoto wa kiume, jikaze, sio lazima mpaka mwanze kugombana nini na nini. Ni mambo usiyachukulie sana ndugu yangu.
Ila unajua inauma.
Najua inauma, lakini ndio hivyo.
Basi sawa, mimi nitalifanyia kazi kwa sababu umeniambia wewe, sina budi. Nitalifanyia kazi. Basi poa, mimi ngoja nirudi ghetto nikachili pale.
Basi poa mwanangu, kwa ndio hivyo.
Haina shida mwanangu, mimi nitalifanyia kazi.
Haya poa.
Poa poa.
Afadhali nilivyokuona. Hivi wewe hapo unajikuta nani katika hichi kijiji? Wewe unakumsumbua rafiki yangu, yani hali halali kwa sababu yako wewe. Anabaki anakuwaza rafiki yangu alikuwa kama chizi, haelewi chochote kwa sababu yako wewe. Hivi wewe nani haswa wa kumsumbua yule rafiki yangu?
Mbona unaongea sana?
Lazima niongee kwa sababu yani light ungekuwa ndio wewe upo kwenye mikono yangu mimi, sijui tu. Wewe sio kumchezea rafiki yangu. Yaani kwa ulivyo tu hauendani na rafiki yangu. Yaani hali halali kwa sababu yako wewe. Hivi unajikuta nani haswa? Wewe ni mzuri sana. Mtu mwenyewe mbili kai, moja isimame. Yaani wewe hapo ungekuwa ndo upo kwenye maya yangu mimi, sijui hata ingekuwaje.
Sawa, lakini umekosea sana.
Sijui ninachokiongea. Ina maana utumbo unaomfanyia rafiki yangu, unahisi mimi siumii? Au unafurahi tu labda? Unajichukuliaje labda wewe au unamchukuliaje rafiki yangu?
Agata. Shem. Kitu gani kinaendelea?
Agata amenifananisha. Nasikia uli, unywi. Ni kweli haya ninayoyasikia?
Ni kweli shemeji.
Nataka nikushauri kitu. Kila mti ambao unauona umestawi, ujue kabisa unapata chakula kwa wingi. Kwa hiyo hata wewe, ili mradi afya yako ionekane, ni lazima ule chakula. Mengine ni ya kuyavumilia tu. Mimi nilikuwa nakushauri, natumaini kuanzia sasa utaanza kula.
Shemeji tena?
Sawa shemeji. Nimekuelewa.
Ina maana maneno unaongea kumbe sio ya huyu. Ni naomba unisamehe.
Usijali Agata. Wengi sana wananifananisha na ndugu yangu, sio wewe tu. Mimi naomba niwaache.
Sawa mwanangu, mimi nakwambia kweli mwanangu, mimi mwenyewe ishawahi kunitokea hiyo. Yaani unatoka kwenye mwili afu unaenda unatembea afu baadaye unarudi.
Hamna huo uongo mwanangu.
Sema wewe uniaminiki, mimi nakwambia ukweli.
Hamna, yaani wewe ni uongo.
Poa. Wewe nenda tu mwanangu, mimi sikusindikizi. Unajua bibi atatoka muda si mrefu.
Haya, haina shida.
Ah, poa, hamna noma. Ila uje shule, usiache kuja shule.
Haya, haina shida Sultana.
Poa.
Ila uache uongo wako.
Ah, mwanangu, acha wana hizo.
Haya.
Mjukuu wangu Loveness, njoo hapa. Mjukuu wangu Loveness, mbona unaonekana umenyong'onyea sana? Unaonekana mnyonge, huna raha, huna amani. Jana nimekupikia chakula nikaweka kwenye hotpot hukula. Leo pia nimeweka chakula kwenye hotpot hukula. Unashinda unawaza, unalia. Ni nini kilichokusibu mjukuu wangu? Hebu nieleze.
Hapana bibi, mi niko sawa tu.
Kweli? Sio kweli kabisa. Ina maana mimi na utu uzima wangu huu kweli mimi nitashindwa kukuelewa kawaida yako mjukuu wangu? Mimi siwezi nikashindwa kukuelewa. Siku za furaha na kuona sasa hivi umebadilika sana. Kwa nini unanificha? Niambie tu mjukuu wangu, usinifiche.
Hamna bibi, nipo tu sawa, sijisikii tu kula, kwa hiyo nipo tu sawa bibi yangu, hata sijali.
Sawa. Mimi ngoja niende kwenye shughuli zangu, lakini nitakaporudi mjukuu wangu tahitaji tukae mimi na wewe tuongee vizuri, unieleze tatizo lako ni nini.
Sawa bibi, kazi njema.
Haya, asante mjukuu wangu.
Hivi wewe unajikuta nani labda? Unajiona kidume, unajiona simba, eh? Kwa sababu siwezi kuwa naongea kila siku unashindwa kunisikiliza.